Umeona huu mlima? Umeona huu? Kuna mwingine ule pale, onyeshe ule. Umeona ule? Alafu kuna ule pale, ule nyuma ule pale. Niko katikati ya Dodoma, Kondoa na Babati, yani katikati yake. Nyuma kuna mlima, onyeshe mlima mwingine ule pale. Umeuona ule mlima? Alafu kuna ule mlima ule pale, ule. Sasa hii ndo milima ambayo inasemekana kwamba, sio inasemekana. Ehe, njoo, sogea. Uonyeshe njia ile pale ya kupandisha kwenye huo mlima. Unapanda huu mlima mpaka upande wa pili kule. Ukiweza kuvuka kwenda kule upande wa pili, utakutana na fedha nyingi, hela za kutosha. Unataka kujua ni jinsi gani unaweza ukazipata hizo hela? Hebu njoo. Sasa niwaelekeze, hao ni ndugu zangu. Lazima niwaambie ukweli. Pesa haikufati nyumbani ukiwa umelala. Pesa inakufata pale ambapo umetengeneza mfereji wa kukufata. Mimi hapa sasa hivi nina uwezo wa kwenda mkoa wowote nikakaa nisifanye kazi yoyote, lakini nikawa na pesa. Nawezaje? Naweza kwa sababu nishatengeneza mfumo wa kupata pesa hata nikiwa nimelala. Uwezi ukajiita tajiri, uwezi ukawa uko kwenye hatua za kufanikiwa kama haujafikia kiwango cha kuingiza pesa kama umelala. Usikate tamaa ya kile ambacho unakifanya sasa hivi ukitegemea kwamba hakitakupa faida, yani labda uanze kufanya vitu wanaofanya watu wengine. Unaweza ukaacha kufanya unachotaka au unachofanya wewe kwa ajili ya kufanya cha watu wengine na ukaenda ukakwama. Sio kila mtu anafaulu kwa njia aliyofaulu mtu mwingine. Sio, unanielewa? Nimekwambia habari za milima hii. Unaona hii milima? Nimekwambia ukivuka hiyo milima unakutana na pesa. Sijamaanisha kwamba hii milima kwamba utakapotembea ukienda huko mbele ndio pesa utakutana nayo. Hapana, namaanisha hivi, uwe tayari kupanda milima na mabonde ili mradi uishi maisha mazuri. Nyie mnakuwa mnaniona mimi mtandaoni, nakuwa naonekana naishi maisha mazuri, lakini kuna muda naishi maisha ya tabu kwa sababu nazunguka kwenye migodi huko, tunaenda chini kule, tuna makarasha, yani mateso ni ya kutosha. Yaani msione mtu anang'aa tu hivi mkajua anapita. Mi barabarani niko muda mwingi, angani niko muda mwingi. Yaani na kila mkoa anaenda kuangalia fursa za pesa. Wewe umekaa hapo umeng'ang'ania kufanya kazi moja na bado unategemea kutoboa. Unataka kuwa kama mimi, alafu hauko tayari kupambana, hauko tayari kupigana, hauko tayari kubadilisha maisha yako kwa kufanya kazi. Unataka ukae tu na maisha mazuri yaje kwako. Bro, umeona huu mlima? Huu mlima definition yake, huwezi ukafanikiwa kutaka kuchukua kitu kilicho nyuma yake, nyuma ya huu mlima bila kuupanda kwenda kule mbele. Ni lazima uanze process. Kama kuna mtu atakuja kukusaidia akukute katikati ya mlima kukupeleka kule nyuma. Utakapopanda utateseka, lakini kwenye issue ya kushuka ni very simple. Si unanielewa? Au nirudie? Mafanikio yoyote ni lazima uanze chini kwenda juu, lakini kwenda juu ni kazi, ila kushuka chini ni very easy. Kwa hiyo anza hapo ulipo, fanya unachoweza na maisha mazuri yatakuwa kwa ajili yako. Subscribe kwenye hii YouTube channel. Niko njiani naenda kwa ndugu zangu wa Hadzabe, kama mnawajua Hadzabe, Hadzabe tribe. Naenda kupiga nao story nini, au sio? Na wewe kaa hapa, nitakuonyesha documentary ya mambo ninayofanya, mission ninazofanya, napataje pesa, naingizaje hela, kila kitu nitaposti hapa. Hii nimeposti kama teaser tu. Kwa hiyo kwa wewe ambao umetizama, shout out mwanangu, tukutane hapo. Huu mlima ukiupanda unakutana na pesa mbele huko. Mimi nimemaliza.